Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe wamama wenzangu. Bwana Yesu asifiwe vijana wangu walezi mnaolea watoto ambao mnatunza watoto wenu, mabinti zangu ambao mnatunza watoto wa umri mbalimbali. Ujumbe huu unakuja kwako kabla watoto hawajarudi shule. Siku chache zimebaki mpendwa. Haleluya. Mpendwa, ninakusihi mama mwenzangu, binti, kijana ambaye tunawashauri kiroho, tafadhali usizembee katika maeneo yafuatayo kuhusiana na neno na kuhusiana na watoto wako. Nafsi za watoto wetu tutakuja kudaiwa siku za mwisho. Usisikilize filosofia ya mtu yoyote anayekwambia wakiwa wakubwa wanajiamulia wenyewe. Ninazungumza kwako kutokana na experience ambayo nimekuwa nayo. Nina watoto wa umri mbalimbali, mchanganyiko wako humo wa kiroho na wa kawaida wa kuzaa kwa neema za Mwenyezi Mungu, na hawa watoto wako mchanganyiko. Kuna wanaomshika Mungu bila mchezo, yaani kuna wanaomshika Mungu vya kutosha, sina wasiwasi nao. Ukiwaambia neno wanashika, ukiambia kuna vita hii wanasimama wanaomba, ukiwaambia kuna hiki wanafunga wanaomba. Alafu kuna wengine kutokana na kutokujua kwangu enzi za zamani, lakini bado hainipunguzia hatia, sikuwafundisha neno vizuri, sikuwafundisha mambo ya kiroho mapema. Sasa hili neno mimi sitataka nidaiwe nafsi ya mtoto yoyote yule kwa yule ambaye anasikiliza masomo yetu. Kuna ambao huyu mama naye ana maneno mengi sana. Bwana Yesu akubariki. Tutaendelea kuombeana. Hii ni safari ya kwenda mbinguni. Lakini kuna wale ambao nimeitiwa niwasaidie watoke hatua moja kwenda nyingine. Mpendwa, usiseme mtoto wako unaogopa kumuogopesha, kumwambia mambo ya kiroho. Mpendwa, mtoto wako hasa whether anaenda shule ya kulala huko huko boarding au anaenda day, mtoto wako atakaa kwa siku hizi za mwisho, shetani alivyochafua dunia na wanadamu, mtoto wako anaenda kukaa pembeni ya mtoto mwenzie ambaye aidha hajui kwamba anatumika ni yani vile mtoto yule hajakaa vizuri, hajasimikwa vizuri katika uwepo na kwa neno na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yule mtoto anakaa mtoto jirani darasani na mtoto ambaye rahisi kutumika na adui. Roho zinaweza zikamvaa watoto wenzie akatumika vibaya. Ana watoto anafanya nao masomo ni antena za adui. Ana watoto ambao wanatumwa kunasa nyota za watoto wengine. Mfundishe mtoto wako mambo ya kiroho, usije ukadaiwa nafsi yake. Wangapi? Yani hapa kwa mfano hapa jana taarifa zimetoka ku Marekani. Sifuatilii sana mimi mpira kwa kweli, hauniongezei chochote katika maisha yangu. Kwa hiyo huwa nasikia kwa juu juu tu hivyo. Nikasikia kuna kijana mmoja katika huo mpira, sijajua mambo yaliyoendaenda yalivyoenda karudi, ila najua kikliniko alipata cardiac arrest. Yani pap, katika purukushani za mchezo aligongwa kifuani pap, bahati mbaya. Unajua aligongwa, kuna sehemu ya umeme unaofanya moyo una tik ta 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 bila kumiss beat. Ukigongwa katika T-wave, walioko mambo ya hospitali, kwenye ile ukichekiwa EKG, electrocardiogram, aligongwa katika T-wave chini. Ninasema hivyo kwa sababu mtoto wako hujui akilala. Tunaombea watoto wetu, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Hujasikia wamama wanapigania watoto wao. Mama, kama hupigania watoto wako katika ulimwengu wa roho, kama hupigania watoto wako katika ulimwengu wa roho, ninazungumzia yani unaenda kwa shetani, unamwambia katika maombi, mimi sikuzaa watoto ambao ni kuni wa jehanamu. Achia watoto wangu katika jina Yesu. Fungua mtoto huyu katika jina Yesu. Ombea watoto wa wengine, pigania watoto wa wengine. Utaona Mungu anakufanyia maajabu kwa watoto wako. Tunarudi kwenye hii kinachosababisha niongee leo. Hakikisha mtoto wako asitoke kwako anaenda shule hujamwambia mambo ya kimsingi. Nazungumzia nini? Nazungumzia wokovu. Mtoto wako lazima ajue yani muandikie maandiko. Kama unataka maandiko, njoo kwenye hii link tutakupea maandiko at least matatu kama sio manne.
Mtu anaokokaje? Kwa nini anapaswa kuokoka mtu, mwanadamu yoyote? Mueleze mtoto jehanamu, mpeleke Ufunuo wa Yohana. Acha kudaiwa damu ya mtoto. Watoto sasa hivi wanaona uchafu wa kila aina, wanasikia uchafu na upuuzi wa kila aina. Wokovu ambao ni kuokoka, kutubu na kuacha dhambi. Kubatizwa kwa jina la Yesu. Akifika umri ambao mchungaji wako atakwambia umri kama umefikia, lakini ajue kuna kubatizwa kwa jina la Yesu. Ndicho maana huku utaona kuna video nyingi tu watoto wanabatizwa wa umri ambao mchungaji huyo ndio, unajua wachungaji ndio watadaiwa nafsi za watu. Anabatizwa, anaibuka na Roho Mtakatifu tayari wengine, kwa sababu huyo mtoto katayarishwa kuanzia mdogo. Kuna mtoto mimi ninamfahamu anaongoza ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hachoki, hakai chini, na nimemwona huyo mtoto kuanzia na miaka 3 nchi ya Marekani. Ninakuelekeza mfano ambapo usiseme mtoto huyu ajui. Kuna watoto wanaabudu, maneno hajui kutamka vizuri, lakini anaabudu, anafuata ile tune, kwa sababu mtoto wako toka yuko tumboni ni nafsi, roho na mwili tayari. Sasa mama mlezi, usikae kizembezembe ukaja ukadaiwa damu ya mwanao. Hasa mbaya zaidi kama umesikia ujumbe huu ukasema, haya mambo ya kiroho nao wamezidi. Mimi sitadaiwa damu za watoto wale ambao wale wanaosikiliza ujumbe huu. Sitadaiwa. Kwa hiyo fundishe wokovu na maandiko. Kubatizwa kwa jina la Yesu na maandiko. Anapaswa atengeneze mazingira, ajazwe na Roho Mtakatifu na maandiko. Unyakuo unaweza ukaja leo usiku, kesho mtoto wako atakuwa wapi? Wewe mwenyewe ambavyo umezembea kumfundisha mtoto wako utakuwa wapi? Sisemi kumtisha mtu, nasema ukweli. Na mimi ninakimbia, ninapambana na mimi niweze kuona ule mlango nikaingie mlangoni. Kila mtu ameitwa kwa nafasi yake. Kuna watoto nimeitwa kuwafundisha, wamama wenzangu nimeita kushauriana. Fundisha mtoto wako kuhusu mbinguni na jehanamu kwa maandiko. Fundisha mtoto wako kuhusu unyakuo kwa maandiko. Sasa kama ulikuwa umekuwa busy sana kupata nafasi ya kumfundisha, nenda kwenye hii linki, unaleta email, tunakutumia maandiko. Unaenda kwenye kioski cha kuprint, stationery mnaita, stationery. Una print. Unaambia mwanangu, hii ni homework na Biblia hii hapa. Ukirudi nataka utuhubirie kuhusu haya mistari. Haya yote ndio kufundisha. Nenda shule, kariri haya mambo kila Jumapili, kila siku usiku unasoma, kila siku usiku unasoma, kila asubuhi ukiamka, ukiwa na nafasi kabla ya prep, soma dakika kadhaa. Mpe dakika. Unaokoa nafsi ya mwanao na unajiondolea hatia ya kuwa mzembe kwa kutokuwafundisha watoto wako. Vinginevyo utakuwa kama wamama wengine, inabidi watoto wengine wale walio wakubwa tumlilie Bwana Yesu machozi. Na usinidanganye kwamba wewe unajinyima raha tu bure. Watoto wameshakuwa watabeba dhambi zao wenyewe. Ni kweli. Lakini hatia mimi ya kutowafundisha. Msijidanganye kuingia mbinguni. Bwana Yesu, neno la Mungu lilivyosema ni sawasawa tundu la sindano. Msijidanganye. Yaani jinyenyekeze, jinyenyekeze kuliko maelezo, jiangaishe kuliko maelezo kuhusu swala la kuingia mbinguni. Yaani Bwana Yesu ametupenda, akafa msalabani. Sasa ujiondoe katika listi ya watu ambao Bwana Yesu kufa msalabani wanaichukulia ni wepesi tu. Nini huwa anasemaga? Mwanadamu yoyote yule akipitia sekunde 2 za mateso aliyopitia Bwana Yesu, sijui kama angekuwa hai, sijui. Na najua wanadamu duniani hapo walioteseka, wamepigwa mabomu, wamepata mateso, lakini mateso aliyopitia yeye, sijui kama mwanadamu angeweza kufikia. Tunaichukulia nyepesi wokovu. Watoto, ninazungumzia watoto wanaenda shule. Unaponunua mabegi ya shule na uniform, unaenda kuhakikisha wamenyolewa nywele vizuri, wana vitabu, wana nini. Hakikisha maandiko. Tena uwe uso wako uko serious. Mwambie ukiacha, ninakufundisha, ukija ukaitwa mbele ya kiti cha hukumu. Bwana Yesu anakuja siku yoyote, sitadaiwa nafsi yako. Watoto wanaenda jehanamu. Ukimwambia mtoto namna hiyo haumtishi. Wamarekani wanasema child abuse, sijui wanaita. Ni ujinga wa shetani. Ndicho maana siku hizi watoto wa nchi fulani fulani hawana hata upako wa kuomba mtu akaponywa. Unadhania ni kwa sababu gani? Katuni, ma TV yamejaa, Masimu, matableti mnashikisha watoto, tunaona ndio elimu. Mshikishe mtoto asome, sio mbaya. Mimi nafundisha kompyuta vizuri sana. Watoto wangu wale wa umri mdogo nawafundisha kompyuta. Wajukuu zangu ninawafundisha. Kwa yule aliyetulia namfundisha kompyuta vizuri sana. Itageuka kuwa silaha ya adui. Namfundisha atumie kompyuta kwa sababu siku hizi tulizoko siku hizi, kwa hasa nchi za nje hizi, kama hujui kompyuta sijui utafanya. Huwa tunaongeaga na Elder Sims. Hujui kompyuta utasafirije? Nikuulize swali, utasafirije kutoka nchi moja kwenda nyingine? Lazima ujue basics za kompyuta. Yaani huo ndio ukweli. Sasa watoto msiweke kwenye makompyuta na ma TV unsupervised. Mfundishe mtoto athari ya kuona vitu vibovu. Kuna ujumbe nilishafundisha kuhusu, muulize mtoto wako kuhusu ndoto. Ukizembea utadaiwa, kwa sababu kute mtoto wako ana, hey, mercy Jesus. Mtoto, kuna watoto wanaota ndoto za ngono usiku, watoto wadogo miaka 5, 6. Sasa hapo sasa mama hajaokoka aulizi. Ndicho maana msibishe mkiambiwa mamilioni wanamiminika JEHANAMU. Hiyo ndio sababu. Na baadhi yao humo ndani ni Wakristo waliookoka tena. Kwani shetani shida yake nini? Anataka azoe wengi iwezekanavyo. Ndio maana shetani anaweza akatumia mtu mzima akamchafua kimwili na kiroho mtoto mchanga. Mtu mzima anamwingilia kimwili mtoto mchanga. Ndio ujue tuko siku za mwisho. Chukua watoto wako. Kama mtoto wako anajifanya eti hawezi kutulia, kamata kiboko. Mwambie kwenye mambo ya Bwana Yesu sichezi na wewe. Kaa chini. Fungua Biblia. Nakwambia hata zile pepo, kama kuna vipepo vinamtumia tumiaga ndani yake, ataogopa. Atasema hapa mama yuko serious, baba yuko serious. Kalisha, fundisha. Ehe, niambie, nimekufundisha kwa nini unapaswa kuokoka. Fundisha kwa fimbo. Nyinyi ambao mnakaa nchi za wazungu, unaambiwa mtoto simchape, mtoto simgombeze, na mtoto anafundishwa, baba akikufokea, hii hapa namba ya simu, pige simu hiyo mshtaki. Mtadaiwa nafsi za watoto wenu. Na ni cha kusikitisha sana ukikuta unachoma moto pembeni na mtoto wako. Kwa wale ambao watoto wenu ni wakubwa na wamefanya maamuzi yao, system ya hii dunia imeshawachafua, wanaamini new age, wanaamini mavitu ya kipepo ya kila aina. Wewe Bwana, ondoa hatia mbele za Mungu. Katika maombi yako, ukisha tubu, shetani ajue ana vita mikononi mwake. Upiganie kwanza watoto wa wengine sawa sawa. Ukimaliza, nenda kang'oe watoto wako kwenye himaya ya shetani. Nenda ng'oa mapepo ya shetani kwenye watoto wako, wajukuu zako, watoto wa dada zako, watoto wa ndugu zako. Wewe omba wote, omba wote wale unaowajua. Mna mawifi nyinyi na mashemeji hapa. Usiwe na ubinafsi ukasema ni watoto wake hao, watoto wa dada zako na kaka zako. Hata kama dada yako na kaka yako unajua hawamwamini Mungu, wanamdharau Mungu wako, na wengine walisha kublock kwenye simu kwa sababu unawatumia mahubiri. Tunapitia yote hayo mpendwa. Waombee watoto wao waokolewe. Hujajua siri ya Mungu Bwana Yesu akupigania watoto wako. Waombee kwa mzigo. Ombea watu wengine siku zote. Wewe ya sanda na mashaya. Mtoto wako anataka kwenda shule. Mfundishe umuhimu wa kutubu. Mfundishe umuhimu wa kutubu. Hivi wewe mama mwenzangu, mlezi mwenzangu, ulishaomba maombi ya kulala kifudifudi kweli? Yaani unalala kifudifudi, unamsihi Bwana Yesu, unatubu, unajinyenyekeza. Ulishaomba maombi ya hivyo? Ulishaomba maombi mtoto wako anakwambia hali yangu sio nzuri, napitia matatizo haya na haya ya kisaikolojia, unamwona labda ni pepo zinamsumbua, wewe unaenda mbele za Bwana, unacheza, unasifu, unasema Bwana Yesu unaweza, wewe una nguvu, unaweza, una mamlaka, hakuna nguvu kama wewe. Mtafute, mjue siri za kumchanganya akili shetani. Unamshukuru kwa kile ambacho anaenda kukifanya. Kuna wengine mmeshasemwa, huyu kaokoka tu, lakini watoto wake. Neno la Bwana linasema hivi, na nilikuwa nakumbushwa hilo neno, count it all joy, furahini, furahini mnapodhihakiwa. Tumeambiwa tufurahi tunapodhihakiwa, tunapodharauliwa. Furahi, usikwazike. Tena hao wanaokusema vibaya waombee toba.
Nimetoka kuambiwa mimi wiki hii iliyoisha. Furahi, nyenyekea, kwani sisi wanadamu ni nani? Kuna mwanadamu ambaye hapitii matatizo? Kuna mwanadamu ambaye familia yake haina matatizo? Kuna mwanadamu ambaye dada yake, kaka yake, ndugu yake, familia yao hawana matatizo? Sasa usijifanye kwamba wewe ni umeokoka wa kiroho sana, hutaki watu wajue shida zako. Shuhudia watu wafunguliwe. Ninakupa siri ambazo tunaona shuhuda Bwana Yesu anafanya vitu ambavyo hatukutegemea avifanye. Tena Bwana Yesu akitenda vitu, kuna rafiki yangu mmoja nampenda sana. Ameokoka, nampenda Yesu. Anapenda kusema Bwana Yesu Bwana, yeye ni Msukuma. Anasema Bwana wetu Yesu huyu Bwana. Staili zake za kianza kujibu majibu. Huwa huyo yani huwa tunashangaga shuhuda za Bwana Yesu. Kumbuka huwa nasema kuna maombi utaomba dakika 2 sekunde jibu. Lingine masiku jibu. Mwingine ni wiki, miezi ndio majibu yanakuja. Zingine ni miaka. Kama una ndugu unamuona kafungwa na mapepo, muombee. Ukipata nafasi mshuhudie neno. Anakudharau, anakusukuma huko, anakudhihaki. Kila ukipata nafasi, Bwana Yesu anaokoa. Bwana Yesu anaokoa. Bwana Yesu anaweza kukufungua. Mjaribu Yesu. Tumie video. Haleluya. Mtoto wa mtu unasikia anafungwa. Usikate tamaa, mbona mtoto hajajibiwa? Unajua Mungu maombi yako yanamsogeza wapi? Unaona nyumba ya mwenzako anapitia mahali pagumu. Peleke mbele kwa Bwana Yesu. Na watoto hao wanaoenda shule, ngoja nikwambie siri. Usikubali kwamba mtoto wako ameenda shule fulani, eti ile shule mapepo, wachawi, ushirikina, kama kuna wanani waendelee kuoperate the same way, yani waendelee kutenda kazi zao siku. Utamwaibisha Bwana Yesu. Nikwambie mama mwenzangu, ile shule unaifunika kwa damu ya Yesu kila siku. Ile shule unararua mapepo kila siku. Ile, yani kila siku, usiku mchana tunaoweka alarm kwenye simu kuomba. Funika damu ya Yesu, vuruga kazi za shetani mahali pale. Ukimaliza unaombea hekima, unaombea usafi, unaombea utakatifu. Hata kama ile shule ni ya Freemason, hata kama shule ni ya nani, sijui. Maanake shule zingine tunapeleka watoto, hatujui yule mwenye shule hasa ni nani. Kiukweli ndio huo. Ombea watoto wengine. Ombea mtoto wako akawe kichwa sio mkia. Ndio kila mtoto mzazi anaomba hivyo, lakini ombea mtoto wako akawe ni shahidi wa Kristo mahali pale. Mtoto wako akaende kufundisha injili bwenini kwao. Mtoto wako aongoze maombi ya usiku bwenini kwao kabla hawajalala na wakiamka asubuhi. Asimuonee aibu Kristo. Mwambie mwanao akimuonea aibu Yesu, Yesu naye atamuonea aibu mbele ya baba yake siku ya mwisho. Mwambie mtoto wako afadhali achekwe, adharauliwe kwamba ni mlokole, ni mshamba. Mfundishe mtoto wako, mwingine watoto wa kike, mfundishe maana ya kuvaa, kuiga. Akienda huko bwenini anaanza kuvaa shuleni, anavaa nguo za kidunia, anagigaiga mastaili ya dunia. Mweleze kinachomngojea ni nini. Mungu hakukosea alipotuumba tulivyoumbwa. Mfundishe. Ndio maana watoto wadogo wanaingiliwa kimwili kwenye ndoto. Watoto wadogo hasa unashangaa. Kuna watu wazima wanaoangalia vitu vichafu. Mapepo yameshawajaa. Hajali huyu ni mtoto wa miaka 6, miaka 5. Sasa usiende unavaisha mtoto wako vikaptura, vinini, visuruali vya kubana. Unatafuta nini? Fundisha watoto wako kweli ya Injili. Watoto wako wawe katika kundi la wale wanaoandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mtoto anaokoka kweli, amesimama kweli. Na ukifundisha mtoto akasimama vizuri, maombi yao yanaangusha miamba, yanaangusha ngome za adui. Sasa mama mwenzangu, hili neno nimekumbushwa tu, hebu ongea na mama wenzako. Na mimi kwa upande wangu, kuna wale watoto ambao nina nafasi nzuri sana ya kuwafundisha. Wadogo, wengine ni vijana wanalea watoto wao, wengine ni mabinti wananiheshimu vya kutosha. Kuna wengine, watoto wengine ni wanafiki. Ngoja nikwambie ukweli. Hawajui kwamba mimi ninajua. Kuna watoto wengine ni wanafiki wa kiroho. Wanafiki vipi? Unamwambia linaingia huku, linatokea huku. Anakuwa busy.
Mbele yako anakuambia mama hivi, mama hivi, mama hivi, lakini unajua kabisa hafuati. Ukitaka kujua wewe, yani ni kumwombea tu, Roho wa Mungu atakushuhudia. Ukienda Facebook zao, ukiona posting anazorusha hata kwenye makundi ya WhatsApp, ndio huyo bado Bwana Yesu anamleta. Sasa mimi nakusihi usizembee. Usije ukadaiwa damu ya mtoto wako, nafsi ya mtoto wako isije ikakulilia. Na mara usije ukakubali kutumia pesa yako kwenda kununulia mtoto wako vitu vya najisi, manguo yasiyokuwa na heshima. Napeleka mtoto wako yani mambo yanayofanyiwa watu wazima ambao wako duniani, ndio unalipa pesa unapeleka mtoto wako. Ukiona sisi ambao tumeacha kusuka ni wajinga, endelea na njia yako, ila utakuja kujibu siku ya mwisho. Yaani hiyo nisiposema hivyo nitakuwa nakosea. Utakuja kujibu siku ya mwisho. Mtoto wako ambaye amefika miaka 16, 17, wanaingia ile hali ya kuwa na kiburi kiburi, wanajua jua. Wewe mwambie ukweli. Alafu mwambie mimi nakuombea. Na nimeshamwambia shetani hata kupata wewe kwa jina la Yesu. Unamaliza unamwombea. Usikwazike wala usiwe na pressure sijui nini. Kazi ya kuokoa wanadamu ni kazi ya Roho Mtakatifu, sio ya watu. Watu kazi yetu ni kushuhudia, kufundisha na kuomba na kumwamini Mungu. Basi. Ukishikilia hayo, wewe endelea na safari yako. Endelea huku wewe mwenyewe. Tumeambiwa tufanye nini? Tupiganie, tupambanie, tuenende katika wokovu huu kwa hofu na kutetemeka. Hofu ya nini? Hofu ya neno la Mungu. Hofu ya Mungu na kutetemeka. Kwa hiyo hili neno fupi nimekuletea kukupa kukumbushana. Wengine tayari mko mshashughulikia hayo mambo, ila kuna wale ambao hawajakumbuka. Mama mwenzangu, shule inakaribia kufunguliwa. Tunajitayarisha watoto wetu warudi shule. Kitu kizuri. Fundisha watoto wako neno. Na mwambie mtoto wako kufunga hakutamuua. Fundisha mtoto wako Jumapili hamna shule kule shuleni kwao, au kama anakuja nyumbani, yuko nyumbani kwako, Jumapili ni siku rahisi kufunga. Mnaamka toka jana usiku, mnaamka mjanywa chai, mnaenda kwenye ibada, upako unampata mtoto vizuri sana. Kirudi mnakula. Mkitoka kanisani mnakula. Mwingine muongezee, unaweza kufunga Jumamosi. Unaweza kuanza labda Ijumaa baada ya jioni, baada ya kumaliza homework kila kitu. Fundisha watoto kufunga. Na anafunga, anaombea vitu vya wengine. Mtoto wako shetani hatamchezea. Watoto wako shetani atawachezea. Atakuwa anawaona tu kwa mbali na watakuwa wanamtandika kweli kweli, na ni watoto. Bwana Yesu akubariki. Tunawapenda, tunawathamini, tunawaombea kila siku. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Unakaribishwa kuja upewe ratiba yako. Mbarikiwe mnaokuja, mnapewa ratiba zenu za kujisomea Biblia wiki hadi wiki. Mbarikiwe mnaokaribisha watu wanakuja kujiunga na kundi la kusoma Biblia. Hatujaitiwa watu wengi sana. Hatujaitiwa umaarufu wa kuwa kufuatwa na maelfu kwenye YouTube, hapana. Tuliitiwa baadhi tu. Kuna wale ambao tumeitiwa, wakisikia mafundisho yetu yanawagusa. Wakisikia tumetoa somo linawasogeza mbele zaidi karibu na Bwana Yesu katika safari yao kwenda mbinguni. Kwa hiyo wewe karibu hilo kundi tutakuunga. Kama ukiona usiungwe kundi, tukupe tu ratiba, tutakupa. Kundi letu aliko bize. Unaweza kusema mbona hili limepoa hili kundi? Ndio hivyo limepoa hivyo. Tunatuma ratiba, tunatuma masomo, tunasubiri maswali. Wapo wanaoleta masomo yao au wana neno la Mungu au andiko au maombi, wote hao wanakaribishwa. Mradi ni kitu kisafi, kinamsogeza mwanadamu karibu na Bwana Yesu, kinamsaidia katika safari kwenda wokovu. Unakaribishwa kushare kitu chochote ambacho kinamjenga mtu kiroho. Barikiwe sana. Tuombe. Takatifu Bwana wetu uliye mkombozi, uliye mwaminifu kuliko wanadamu tunavyoweza kuelezea uaminifu wako e Bwana. Tunasema asante kwa maneno haya machache, umetusaidia, tumeshirikiana na mama wenzangu. Baba, neno lako limesema bila wewe hatuwezi kufanya kitu chochote. Bila wewe yote haya tulioshirikiana hapa hatutaweza kuyatimiza usipotuwezesha. Mfalme, naomba tushike mkono wazazi, tushike mkono wa mama, Tushike mkono walezi. Funika wamama wenzangu, funika mabinti, funika vijana wanaolea watoto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wape hekima itokayo kwako, hekima itokayo kwenye neno lako. Wape nguvu, wape busara, wape mbinu, wape namna. Shetani anavyowainulia mbinu zingine, wape hekima na mbinu zingine za kuhakikisha watoto wao hawawi kuni za jehanamu. Baba, tufundishe neno lako. Neno lako linasema tujaze neno lako ndani yetu tusikutende dhambi. Tufundishe watoto wetu kulijaza neno lako ndani yao wasikutende dhambi. Tunasema asante, uheshimiwe na uhimidiwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.